Roho ya umasikini huwa na akili ya kushindana. Fulani kafanya hivi na mimi nitafanya hivi. Fulani kafanya vile na mimi nitafanya hivi. Acha hiyo, haitakupeleka kwenye maendeleo. Kipofu alishindana kutafuta anachokitaka, muujiza wake. Hakushindana na watu wanaomnyamazisha, wala kutukanana nao, wala kupoteza muda. Yeye alifocus kwenye lengo. Kinachokuchelewesha ni nini? Kusikiliza vitu vya watu. Acha kusikiliza vitu vya watu, fanya maendeleo. Unajua fulani anakusema hivi na hivi, Unajua fulani anasema hivi, Sasa unaniambia ili iweje? Inisaidie nini? Achana nayo mambo yanakuchelewesha. Focus kwenye lengo. Kipofu anaambiwa wewe kaa kimya, anapaza sauti anasema Bwana unirehemu. Acha kushindana na wanaoshindana na wewe. Mpelekee Bwana ashindane na wanaoshindana na wewe. Wewe focus kwenye lengo lako. Kwa sababu ukifocus kwenye kushindana nao unachelewesha muda. Na siku zote muda ni fedha, muda ni mali, muda ni dhahabu yako. Masaa matatu huko tu, yani fulani mimi ndo kweli fulani. Yani fulani kweli, shetani anakuambia fulani huyo huyo. Sio mwingine ni huyu. Aise mimi sijui. Saa inapita hapo. Fulani. Siku ikipita bila haujajifunza kitu, manake wewe sio mkufunzi mzuri na sio mwanafunzi mzuri. Hakuna siku yako inatakiwa kupita kabla hujajifunza kitu. Kila siku yako uwe siku ya kujifunza kitu. Fulani, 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 acha hiyo, unapoteza wakati. Kila ambaye amekataa roho ya umasikini havina maana, viingilie huku vitokee huku. Na wapenda sana watu wasiojali. Kazi yake. Yani ukishamzoea mtu hakupi hata shida. Ambia kazi yake kusema tu huyo. Basi imeisha hiyo. Toa hiyo biashara imeisha. Hata ukikutana naye siku mbili tatu, aisha unaendeleaje? Uko salama? Niko salama. Akikuongelesha, asipokuongelesha, it's not your business. Unachokifuata wewe ni nini? Una focus kwenye lengo lako. Lakini ukipita unasema na namchunia. Apoteza muda. Apoteza wakati. Acha hiyo. Acha hiyo. Bali uwe na akili ya kushindana katika mambo mazuri. Alishindana kutafuta muujiza wake. Alishindana kutafuta baraka yake. Alishindana kutafuta utajiri wake. Kwa nini? Macho ni utajiri. Ukiwa na macho na ukiwa na akili una utajiri. Kilichomponza Isaka ni nini? Na kufanya mistake ni nini? Macho. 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 Mikono nasikia sauti ni kama ya nani? Lakini mbona kama Esau vile? We, ni kweli ni wewe? Ni mimi baba. Ni wewe kweli? Usio na mashaka ni mimi, anasikiliza hata na kumbe nani kakafungia tu huku. Yule baba angepandisha kwanza kumwambia we ni Yakobo wewe. Lakini kwa sababu macho. Bwana asifiwe. Usishindane. Usishindane. Focus kwenye malengo. Kuna wengine wanasema amenifanyia hivi. Yaani nitakachomfanyia hata kisahau kwenye maisha yake. Cha nini? Yaani hiyo gharama yote unayoitumia, kwa nini usitumie kufanya vyako ambavyo havitasaulika kwenye maisha yako? Yaani atanitambua nitakachokifanya kwenye maisha yake, atakishangaa. Unapoteza wakati.
Fanya vitu ambavyo vitabaki rekodi kwenye maisha yako na watu wavishangae. Kwa badala ya kutumia nguvu ya watu kushangaa hicho ulichokifanya kwa mtu, tumia nguvu hicho kitu akishangae kwenye maisha yako.